Mind. We she cross my line today. I don't believe she gonna be my wife for the rest of my life. Oh, baby, believe when I say yes I do.
Ni nini?
Hivi mbona niambie hiyo?
Okay, sasa ni nini?
Ngoja, ngoja, ni Kadoti ndio namwambia hivyo ama?
Naona ananiangalia.
Today is my wedding day. It's my wedding day.
Endelea.
Eh?
Ni mziki wa wedding day.
Umekuja hapa na suti na shangaa hizo lines za nani?
Zaga dad. Nilikuwa naambia Kadot hapa mtu apotei. Bora tunajua Kadot, sema tunajua Kadot kwisha. Wewe unaachilia unaingia ndani.
Ah, kwani yalikukuta nini?
Mambo vipi? Mambo vipi tu?
Nakaa ulipita mahali Kadota
Au unajua pale kwa mlango mna askari wengine hatari yaani wale ni kama walikuwa wanakula pilipili.
Oh.
Yaani kama yuko sawa unarudishwa nyumbani.
Eh.
Lakini ukisema unaenda kumuona Kadoti mambo yanalainika.
Na unaambia ameingia hapa ndio.
Anyway, boss the boss is right here.
Yeah, boss M.O.G in the house.
Unajua kuna wakati nilikuwa najiuliza huyu jamaa kwa nini akajiita bosi bwana?
Sasa ona vibosi bosi mpaka sasa natoa nguo koti. It's getting hot suddenly.
Sikia hiyo. It's about to get hot.
Kuna mtu alikuwa ametuakishia AC hapa.
It's about to get hot.
Uliona?
Maana yeye ndio hot katika hii nyumba.
Na ni kiumbe cha kike. Kiumbe cha kike.
Ni mali ya Mungu ile. Sema nini sisi?
Why boss?
Yeah. Sasa nashukuru sana. Nafurahi sana kuwa hapa. The last time nilikuwa hapa tulikuwa tunakumbushana ilikuwa ni 20 before corona.
Before corona.
Before COVID.
Hili jina lako la kibosi ni jina la hulka ama ni jina
Yeah. Na hiyo ndio inakuanga shida most of the time. Watu wanadhania hiyo ni nickname. La hasha, hiyo ni jina yangu original. Mzazi kaniita boss.
eh?
Yeah, naitwa Paul Boss Onya.
Uongo.
That's why nilikupatia Paul Onya.
Eh.
Ala!
Yeah. Tume M-Pesa kwa 0789.
For real, that's your real name.
Kama unataka confirm. Yeah.
Ngoja, bosi,
Yeah, boss is my name. Boss is my name. It's not nickname.
kwani uliwahi kuuliza labda wazazi wako kwa nini walikuita boss?
Yeah. Sikupata hiyo chance manake niliwapoteza nikiwa ningali mdogo sana.
Ah, pole.
Yeah, nilikuwa around 2 years wakati nilipopoteza baba, alafu mama akafuata nikiwa 2 years.
Aha.
So sikupata hiyo wakati wa kuenjoy your fatherhood and motherhood and everything.
Aha. Yeah.
Yeah.
So uliishia kwenye mikono ya?
And niliishia kwa
Ana
mikono ni mingi, niliishia kwa mikono mingi. Moja ilikuwa street inaitwa Korokocho, nilijipata Korokocho.
Eh. Aha.
Pale nilijipata pia katika mikono ya mandugu na dadangu, alafu baadaye nikajipata kwenye street kid chokora pale.
Nairobi.
Dandora dumping site nilikuwa inaitwa maeneo yangu ya kukula na kuchill.
Eh?
Yeah, Dandora dumping site.
yaani unakula kutoka kwa
Pale kwa takataka.
Hapo hapo.
takataka.
Yeah. Ilikuwa watu wanapiganianga hizo takataka kama mjejua. Watu wanauana pale.
Are you serious?
Hiyo takataka unajua inakuanga ni chakula ambao wadosi wamemwaga kwa hizo hoteli kubwa kubwa, zinabebwa zinapelekwa kule. So yeah, yale mabaki, yale mabaki.
Yale mabaki. Na unakula vizuri yani
Ai, sisi ni watu hata COVID-19 iliponishika tulikuwa tunaongea, tulikuwa tunaongeleshana ile sasa unanishika na unajua kuna vitu zimenishika na sijawahi niona.
eh? Na ngoja, ukila hivyo vyakula ambavyo ni vya
Ndio.
No effects.
takataka, ulikuwa haumwi na tumbo, hauharishi?
I think nilikuwa nimezoea takataka, sitakudanganya maanake hata swimming pool nimejifunza kwa mto.
Eh.
So unajua mto lazima ukunywe kadhaa kabla ujue kuswim.
Eh.
Hata si wale wanaingia kwa swim wanajua.
Eh.
Utokangi kama hujapiga glasi.
Eh.
Sasa mimi nimejifunza kuswim kwa mto. Mto chafu. Inaitwa Nairobi River hii.
Kwa hivyo,
Ah, boss.
Yeah. So, hapo.
umeoga yako,
Nairobi River ile ambayo inataka
Hiyo.
ngoja, tumbo kuuma, tumbo kuharisha,
mwili za watu
Hiyo yote tulishahara tukamaliza, tukaumwa na tumbo ikaisha, so ikazoea, inaitwa kuadapt.
ikazoea mwili.
Mpaka tumbo na adapt.
So kulala pia ni pale tu
Lakini watu shida imetugotea hivi kasema niache bro. Yes, unajua.
unalala kwenye
dumping sites.
Dumping site pale.
Na unasema watu wanaangalia chakula pale, the things you take for granted to visit.
Wala watu wanauana pale. Hata leo hii government wameshindwa kufukuza watu huko. Wamejaribu watu wafukuziki pale.
ni risk inatoka kwenye takataka.
Yani,
Bro.
Wow.
Yeah.
So, yani from the dumping site,
I know, I know.
Yeah, to being now biggest artist.
no, not even kufika kwenye kwanza ulijitoaje hapo ukapiga tu hatua ya kwanza?
Hadi.
Unajua, one of the things about God ni God akitaka kutransform maisha yako anakupelekanga step by step. So the first steps yenye ili happen ni wakati nilipopatia Yesu maisha yangu tarehe 1 mwezi wa 5 203. Vitu zilianza tu kufanyika. Manake before ni join kanisa, mi nilikuwa napenda kuabuse sana watu. Manake growing in that kind of hard life, unajua unakuwa una toughen up.
Aha.
So kuna vitu ambavyo inakuwa ni kama ama.
Silaha. Nakuwa kama silaha yako. One of them ni kuguruma sana. Kwa mazoea unagurumia watu, unatukana watu.
Nini nini?
Like kuna watu tu wanatukanana tu. Mtu tu anakutukana tu for no good reason. But wewe unadhania yeye ni mtough ama anajua kupigana, lakini ile ni kujiprotect ndio.
Survival tactics.
Yeah, survival tactics ile ujue by the huyu si wa kumess na yeye.
Ah.
Yeah, so mi nilikuwa hao watu wa unaenda boxing, unaenda karate, kwa sababu tu ghetto una have kusurvive, unajua.
Mdomo. Ehe.
Yeah, so after hapo nikajoin kanisa, after nimepatia Yesu maisha yangu, kidogo kidogo mimi huyo kwa kwaya, haya.
Ehe.
Mimi huyo nimeambiwa, nilikuwa na do acrobatics back then, yeah. Nilikuwa nafanya acrobatics, nilikuwa najua napenda sana kupiga somersault and everything, yeah.
Ehe.
Nilikuwa in fact hiyo ilikuja baadaye ikawa ni kama ndio inanipatia riziki.
Mambo yako basi.
Yeah, acrobat.
Mm.
Ila from wakati nilipo join kanisa ikawa sasa siwezi kuwa acrobat na niko kanisa la kwaya.
Ehe. Eh.
Practice ilikuwa
Yeah, zina.
Unakinzana, yeah.
zinapigana.
Eh.
So acrobat wakaniambia wewe uchagua kanisa, hiyo kanisa ama uchague hii kitu inatuletea pesa.
Ama. Ehe.
Mimi kwa kutokujua mimi nilichagua kanisa. Nikachagua kanisa. Hizi vitu zote mimi sikuwa najua vile zinaenda. So from kuingia kwa kanisa, si pale ndo nikakutana na Tony na Kenti. Tukawa tunacheza mpira pamoja. Baada hatujaanza kupiga.
Kanisa gani hilo?
Inaitwa Tumaini Church, iko tu Korogocho.
Ehe.
Tukawa tunacheza mpira pamoja, mimi namba 3, Tony namba 2, Kenti striker. Ametuuza sana ule kijana. But ni sawa tu.
Unasema wewe uko
So hapo ndio mlianzisha kundi la MOG.
Kenti ni Arsenal.
Yeah, tulianza kama football team.
Tutakuja. Story ni deep, story ni interesting.
Moto, it's hot, man. It's hot.
Exactly that.
Na inatoka kwa Boss. Boss ni jina lake alipewa na
Yeah.
A real name.
wazazi. Is a real, real names kabisa.
Yeah.
So we'll come back na story zaidi, lakini mafans pia mnaweza interact na mshikaji wetu.